Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Tumewaiteni ili tuweze kutangaza matokeo ya 16 ya mitihani ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Mitihani hii ilifanyika katika vituo 9 nchini kote kuanzia tarehe 15 mpaka 18 mwezi Mei mwaka huu. Vituo hivyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Arusha, Moshi, Zanzibar na Tanga. Kwa waliofanya mtihani, waliosajiliwa kwanza kwenye mitihani ya mwezi Mei mwaka huu walikuwa ni watahiniwa 1520. Hili lilikuwa ni ongezeko la mtu mmoja tu ukiangalia orodha ya waliosajiliwa kwenye mitihani ya mwezi Novemba mwaka jana ambao walikuwa ni 1519. Baada ya kufanya mitihani hiyo na usahihishaji kufanyika, wameonekana kwanza waliofanya mitihani walikuwa ni 1443 kutoka kwenye 1520 waliokuwa wamesajiliwa. Baada ya mitihani hiyo kufanyika na mchakato wa usahihishaji kuendelea, matokeo yameonyesha kwamba waliofaulu ni watahiniwa 809 sawa na asilimia 56.5. Hili ni ongezeko la asilimia karibu 11 kwa sababu mitihani ya mwezi Novemba mwaka jana waliofaulu walikuwa ni asilimia 45.8. Waliopata mitihani ya marudio tunaita referrals, ambao wana mitihani mingine wamefaulu mingine wamefeli, wapo watahiniwa 595 ambao ni sawa na asilimia 41.5. Waliofeli kwa mwaka huu ni watu 29 tu. Hawa ni waliofeli kabisa kwenye stage zao. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa kurudia mitihani yote iliyokuwa kwenye ngazi husika. Ni watahiniwa 29 ambao ni sawa na asilimia 2. Hii pia kuna improvement kwenye eneo hilo pia, ambapo mwaka jana Novemba waliofeli walikuwa 37. Kwa hiyo at least tumeweza kupunguza watu 8. Sisi kama bodi tumeona kwamba ufaulu umeongezeka kwanza kwa sababu tumeweka mkazo kwa watahiniwa wetu wasije kufanya mitihani ya bodi bila kuhudhuria kwenye vituo vya maandalizi, tunaita registered review centers, ambazo zipo katika mikoa mbalimbali lakini pia na kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulikuwa tumejitahidi sana kucontrol ili kila mtahiniwa ambaye anataka kufanya mtihani hii ya bodi ahudhurie kwanza kwenye review, afanye maandalizi vizuri ndio aje kufanya mitihani. Kwa hiyo tumejaribu kuchakata na kuangalia ni watahiniwa kutoka vyuo gani ambao wamefanya vizuri katika ngazi mbili za juu, ambao ni ngazi ya 4 ya mitihani yetu na ngazi ya 5. Matokeo yanaonyesha kwamba kwenye ngazi ya 4 ya mitihani ambayo ni professional stage 4, watahiniwa waliomalizia chuo kikuu cha ushirika Moshi walikuwa wa kwanza kwenye eneo hilo, lakini pia chuo cha elimu ya biashara CBE walikuwa ni washindi wa pili katika ngazi hiyo ya 4 ya mitihani ya bodi, na chuo cha Mtakatifu Agustini cha Mwanza, Sauti Mwanza, wamekuwa ni watatu katika ufaulu mzuri wa mitihani ya ngazi ya 4 ya bodi. Kwenye ngazi ya 5 ambayo ndio ngazi ya mwisho kabisa ya juu katika mitihani ya kuandika, Chuo ambacho kimeonekana kufanya vizuri sana kwa matokeo haya ni chuo cha uhasibu Arusha, IAA Arusha, kikifuatiwa tena na chuo kikuu cha ushirika, na cha tatu kikawa tena chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba chuo kikuu cha ushirika na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino vimejirudia mara mbili katika best performers. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba watahiniwa kutoka huko wamejiandaa vizuri sana. Na kwa sasa tunachokifanya sasa baada ya kupata matokeo haya, tunaweka mikakati ya ujumla ya kiutawala kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha ufundishaji lakini pia na ufaulu wa watahiniwa wetu, kwa sababu matokeo kama yalivyokuwa ya mwaka jana bado yanaonyesha kwamba masomo yenye hesabu masomo yenye yanayojumuisha hesabu kwa kweli yamekuwa na ufaulu hafifu. Sasa tumekuwa tukijaribu kuweka mikakati, wakati mwingine tunafanikiwa, lakini wakati mwingine ndio inakuwa haitoi matokeo ambayo ni mazuri sana. Japo sio kwamba wamefeli sana kama Novemba mwaka jana, lakini bado sisi kwa ngazi ya bodi tunaona ufaulu huo bado haujaturidhisha. Ndio maana tunasema tunaweka mikakati mahususi ikiwemo ya kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na vituo vya maandalizi, lakini pia ikiwemo kuwa karibu sana na wahadhiri kutoka vyuo vikuu mbalimbali na taasisi zingine za elimu ya juu, ili kuhakikisha kwamba mbinu mpya, lakini pia na kuwajengea morali wanafunzi